Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Ester Mahile, natokea wilaya ya Chamwino, kata Msanga, kijiji cha Kawawa. Mimi ni mkulima, kijana mkulima. Katika mkutano wa leo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tumeyajadili, lakini mimi kama mkulima naumia sana na kitu kimoja ambacho kinanichanganya hasa kwenye bei ya mazao. Tukiangalia mkoa wetu wa Dodoma, tunashauriwa sisi wakulima kulima mazao yanayostahimili ukame, alizeti, miogo, zabibu, lakini na mtama mweupe. Lakini tukiangalia kwa mwaka jana tumelima sana alizeti, matokeo yake alizeti ikaja ikakosa soko kiasi kwamba mwaka juzi tulikuwa tunauza debe la alizeti 15,000, mwaka jana tumeuza 7,000, 8,000. Yaani muuzaji umembembeleza sana, yule mnunuaji umembembeleza sana, at least 10,000, lakini anakwambia uwe na magunia kuanzia matano ndo anakununulia kwa hiyo 10,000. Zao la zabibu kikubwa zaidi, kwanza linatumia madawa sana ambayo yanatoka kwenye kwa serikali, wakulima wanatumia sana. Lakini tukija kiuhalisia, zao hili la zabibu halina thamani. Kwa sababu gani? Msimu wa mvua wakulima wa zabibu wanalia sana, zabibu inakuwa haina soko kiasi kwamba mkulima akisema apeleke mazao kwenye viwanda, unaambiwa michuzi imejaa, na shambani zabibu zipo na mvua inaendelea kunyesha, na mvua na zabibu, mvua inaharibu zabibu, zabibu zote zinapuputikia chini. Kwa hiyo inakuwa inasababisha mkulima anakuwa hajapata kitu chochote, pamoja na kugharimikia mbolea na gharama za dawa, lakini anakuwa hajaambulia kitu. Hivyo basi, mimi ninaishauri serikali, kama tunavyoona kwenye zao la korosho, kuna bodi ya korosho ambayo inasimamia ile bei elekezi ya zao la korosho. Nilikuwa natamani na sisi kwenye zao la zabibu iwepo bodi ya zabibu, itasaidia kunyanyua zao letu au kuongeza thamani zao letu la zabibu, kwa sababu tukiangalia Afrika yote zao la zabibu linalimwa Tanzania pekee, mkoa wa Dodoma, lakini tunashindwa kulipa thamani, yani kulipandisha juu, sisi wenyewe tunashindwa. Hicho kinaniumiza. Midahalo kama hii itakuwa na faida kwa sababu gani? Leo tunaweza tukakutana tukaongelea kuhusu kilimo na uvuvi, tukawa na wadau mbalimbali, lakini tukawa na wa viongozi wa sekta hizo za uvuvi na kilimo, tukawapa maoni yetu, mawazo yetu, ushauri, wakaenda kufanyia kazi. Siku nyingine tena tukakutana, tukawakumbusha, maana wanatakiwa kukumbushwa mara kwa mara ili kuweza kufanyaje, kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo midahalo kama hii nisingependa sana iishie hapa tu, lakini iwe inaendelea mara kwa mara ili kuwakumbusha hawa viongozi wetu au hawa wahusika wa hizi sekta, kwa sababu nao ni binadamu, wanaweza kusahau na wana mambo mengi ya kufanya, lakini tukiwa tunafanya hivi kuwakumbusha mara kwa mara itatusaidia na itatusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.